Kwingineko ni kwamba washirika katika sekta ya utalii humu nchini wamesema kwamba wamelichangamkia ile tangazo la rais wa Marekani Barack Obama kwamba Marekani itashirikiana na Kenya katika kupambana na ugaidi. Aidha, wameisifia kauli ya Rais Obama kwamba vita dhidi ya ugaidi vitekelezwe na vile vile katika kuhusika katika kuelimisha jamii husika katika kabila au dini. Hata hivyo, wamekashifu msimamo wa Obama kuhusu suala la ushoga. John Juma na taarifa hiyo.
Ni kauli ambayo inafufua matumaini kwa wadau katika sekta ya utalii na wapwani, hasa kwa kuwa wengi hutegemea utalii kama kitega uchumi kikuu. Kwa muda mrefu wamesalia kuwaza jinsi ya kukabili jinamizi la ugaidi ambalo limetia utalii mashakani, watalii wakiogopa kuzuru pwani, hivyo hoteli nyingi zikalazimika kufunga kazi.
Kwanza yeye kuja kwake ni kuonesha kwamba nchi ya Kenya ni nchi ambayo watu wanaweza kuja kutembea. Alafu pili, nafikiri kuna makubaliano ambayo yameafikiana kwamba kutakuwa na ndege za moja kwa moja kutoka Marekani hadi hapa. Kama tunavyojua kama Waamerika ndio watalii wengi katika nchi yetu hii. Kwa hivyo ukiwa na ndege ya moja kwa moja itawapunguzia ile gharama na vile vile urahisi wa kuweza kuja katika nchi yetu.
Hata hivyo, licha ya mikakati hiyo, wadau wa utalii wanahimiza kuwe na subra, kwani kurejesha utalii katika hali yake ya awali kutahitaji muda na mikakati kabambe.
Watu wamezungumzia hapa kuwa ni si mahali ambapo pako safe. Kwa hivyo kuja kwake peke yake italeta a certain level of confidence in the country. Kwa hivyo investors, and we need investors, wataweza kuchukua hiyo kama cue ya kuweza kuendeleza mambo yetu mbele. Na nafikiri huu ndio mwanzo wa ile kazi ngumu ambayo tunayo.
Na usalama hasa ukikithiri katika nchi yetu, basi tunajua kwamba utalii utaendelea kudumu.
Vita hivyo vikitekelezwa, Obama alielezea haja ya kuvipiga pasi ya kulenga au kunyanyasa watu kwa misingi ya jamii, dini au ubaguzi wa aina yoyote, hoja ambayo imesifiwa na baadhi ya wapwani wanaohisi kunyanyaswa kwa msingi wa vita dhidi ya ugaidi. Hisia hizi zinatokana na visa vya jamaa zao kuuawa kiholela au kutokomea kwa njia za kutatanisha, visa ambavyo makundi ya kutetea haki za binadamu vimekuwa vikishtumu. Hata hivyo, katibu katika Wizara ya Usalama Monica Juma kwenye mahojiano ya kipekee na KTN alikanusha kuhusika kwa vyombo vya usalama katika visa vya mauaji au kutoweka kwa baadhi ya washukiwa wa ugaidi. Kando na utalii kunufaisha, pia umedaiwa kuleta baadhi ya tamaduni za kigeni ambazo zimelaumiwa kwa uozo wa jamii. Mfano, madai ya baadhi yao kuhusisha vijana katika mapenzi ya jinsia moja, swali ambalo japo Marekani inaruhusu kwa msingi wa kuheshimu haki za kila mmoja, limeshtumiwa sana na baadhi ya wapwani.
Sisi kama waumini, kama Waislamu ambao tukiungana na Wakristo wenzetu pia hawakubali jambo kama hili, kama tulivyomsikia Mheshimiwa Rais Uhuru vile vile amelikataa hili.
Tamati ya yote ni kila jambo huwa na wanaosifia na wanaokosoa, na ndivyo ujio wa Barack Obama humu nchini.
Kwa wamama tutakuwa tukipata za miradi. Twashukuru sana saidi hiyo ya Obama vile amekuja akatuhakikisha kutakuwa na usalama huku nchini Kenya.
Amekuja, lakini sikuwa ninamweka maanani sana, kwa vile hata kama atasaidia, mi sitaona usaidizi wowote kutoka kwake. Wataona hao aliokuja kwao.
John Juma, KTN, Mombasa.